Akizungumzia tukio hilo, mama mzazi wa marehemu Neema Charles amesema mtoto wake alipotea majira ya saa 12 jioni, ambapo walianza kufanya jitihada za kumtafuta bila mafanikio. Kesho yake ndipo alipogundua mtoto huyo ametumbukia kwenye shimo hilo baada ya watu kuona mikono yake.
Ndani nikakaa kidogo, nikanyanyuka, nikatoka nje kumkuta mume wangu ameshikiliwa na baba mmoja, na mimi wakanishikilia, wananiambia poleni poleni. Nikaanza kujiuliza ni nini jamani, wakasema mtoto yumo kisimani amedumbukia.
Maana hiki kisima kinaweza, ni mara nyingi sana kinapoteza watoto, hata kama mkubwa tu, kama ukiwa labda umekunywa pombe unaweza ukaangukiamo ukafiamo. Kwa hiyo alishauri askari kwamba yeyote yule atakayechimba kisima awe mwepesi wa kukiweka sawa na kiwe katika mazingira mazuri, sio ya kutatanisha kama haya.
Wakazi wa mtaa wa Nyampa wameiomba serikali kuwawajibisha wamiliki wa nyumba ambao wanaacha mashimo ya vyoo pamoja na visima wazi, jambo ambalo linahatarisha maisha ya watoto wao.
Mimi kama mzazi na mama mwenye machungu makubwa, na shauri mashimo kama haya yanapokuwa yapo nyumbani kwa mtu yanatakiwa kujengelewa na kuwekewa mifuniko, na mifuniko yenyewe wasiweke haya mabati yaliyokufa kufa, watafute hata kama ni madramu, unapasua dramu ambalo ni gumu, hata kama mtu anapopanda juu linakuwa halinepi.
Tu wamiliki wa visima hivi hawaviwekei maanani kwamba vinaweza vikahatarisha watu kupoteza maisha. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa hawa ambao wana visima au wana mashimo, haijalishi ni shimo limechimbwa kwa ajili ya kazi gani, wajitahidi kwa wanavifunikia vizuri. Maana kama huyu aliweka tu vipande vipande vya mabati alafu mbao zenyewe zimeoza.
Mwenyekiti wa mtaa wa Nyampa Elena Maneno amewaagiza wamiliki wa visima pamoja na mashimo yote kuyafunika na atakayegairi kufanya hivyo atachukuliwa hatua za kisheria.
Kwa hiyo mimi natoa kama taarifa kwa wananchi wote kwamba visima vile vinafunikwa au mabwawa yawekewe uangalizi kwa ajili ya ulinzi wa binadamu.